Kwa siku nzima ya leo aliotupa tukiwa wazima wenye afya, na pia napenda kuwashukuru wingi wenu waandishi wa habari kwa kujumuika nasi katika siku nzima hii ya leo. Tunawashukuru sana, lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kumtambulisha ambasada wetu kutoka SPJ ndugu JUX. Naomba ajitambulishe. Karibu.
Za saizi jamani, naamini kila mtu yuko sawa. Nashukuru sana kwa wote mliojitokeza kuja kuitikia wito. Leo nadhani tuko hapa kwa sababu bango le nyuma linajielezea pale SPJ. Mnaweza mkasema SPJ, mnaona kuna friji na nini. So kwa kifupi, SPJ ni kampuni ambayo inadili na vifaa, bidhaa za nyumbani, electronic, yani kama no, I mean sorry, majiko, mafriji, microwave, blender, kila kitu cha nyumbani SPJ ndo anadili navyo. Na ni kampuni kubwa sana, base yao kubwa sana iko Dubai, lakini kwa sasa hivi ndo wameingia Tanzania na wana bidhaa bora. Nadhani hata waandishi mnajuaga mimi ni mtu ambaye sitokeagi sana kwenye hivi vitu, lakini ukiona nimefanya kitu na mtu basi utajua hicho kitu ni bora sana na kina sababu ya mimi kuwepo hapa. Na sababu kubwa sana ni ubora. Mimi mwenyewe nyumbani nilikuwa natumia brand nyingi sana tofauti tofauti, lakini tangu nimeanza kutumia vifaa vya SPJ before hata sijakuwa ambassador, kwa ukweli kwanza kabisa ni vina ubora sana, cha pili ni bei nafuu mno. Yaani vinaweza vikamkidhi kila Mtanzania. Mtanzania yote ambao una dream ya kumiliki smart TV, una dream ya kumiliki microwave nzuri, jiko la kupikia zuri, sijui water dispenser, huu ndo wakati wako. SPJ nadhani ni waokozi. Nje tu ya bei nafuu, ni watu ambao wana bidhaa bora bora sana. Kwa hiyo mimi am happy kuwa ambassador wao kwa hapa Tanzania, na nikasema sio mbaya kama nimepata hii nafasi, lazima sauti yangu niipaze kwa Mtanzania yoyote yule, na yeye apate kuijua SPJ kama anataka bidhaa na nini, lakini kwa kuhakikishia ni bidhaa nzuri, bidhaa bora sana, na kila Mtanzania ambaye atatumia nadhani yeye mwenyewe atakuja kusema baadaye. Kwa kikubwa ni kuwaambia tu kwamba kuna bidhaa zimekuja sasa hivi tunazo Tanzania ambazo ni bora. Nyumbani kwangu sasa hivi vitu vingi nimeshavibadilisha, karibia vyote navitumia hivyo, sio kwa sababu tu ya ubalozi. Kwa sababu mimi jambo lolote nikilifanya siku zote sitakagi tu nifanye. Hata brand yangu ya nguo African Boy nishai kusema siku moja, ukiona t-shirt ya African Boy ambayo mimi naiuza ni t-shirt ambayo hata mimi mwenyewe naweza kuivaa. Siuzi kwa sababu eti nipate hela. Nauza kitu ambacho je, mimi mwenyewe ningeweza kukinunua. Same kwa SPJ. SPJ ni bidhaa, I mean, na bidhaa ambazo mimi mwenyewe nazitumia na zinatumika. Before hata sijawa nafanya nao kazi, before sijawa ambassador, mimi napendaga kwanza vitu kwa sije nasimama na waandishi wa habari hapa naongea, afu kesho na kesho kutwa sasa JUX ameenda kuongea, mbona vitu viko hivi? So nilipata nafasi ya kuvitumia vitu, nikaona ubora wake na nikasema sio mbaya, Watanzania wenzangu, naamini Watanzania sio wote wanaweza kuwa wana kipato ambacho wanaweza. Kuna kipato cha juu, kuna SPJ, na kuna kipato cha watu wa chini pia, na wote wanaweza wakakidhi vitu wanavyovitaka na wanaweza kupata vitu wanavyovitaka kwenye ubora ambao mzuri.